Ya pili, kwa niaba ya familia naomba nipeleke salamu za shukurani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, yeye na familia yake. Ndugu Wanarondo, mtakumbuka msiba ulipotokea, Rais na serikali kwa ujumla walitukimbilia kumleta kaka yetu hapa, tukampumzisha kwa mkono mkubwa wa Mheshimiwa Rais, kwa upendo mkubwa sana. Kwa niaba ya familia nimesimama kuendelea kutoa shukurani za kipekee kwake na serikali yake. Lakini isitoshe, nimesimama kusema, mtakumbuka tarehe hii ya leo ilipangwa kama sehemu ya ukarabati na kubariki kanisa ambalo Membe aliliasisi. Rais aliposikia tuna ukarabati na ujenzi wa kanisa ambalo zilikuwa ni ndoto za kaka yetu, akaamua kutushika mkono, akatoa pesa binafsi zaidi ya milioni 130 ambazo tukazikabidhi kwenye jimbo kwa ajili ya kukarabati kanisa ambalo lilikuwa ni ndoto za kaka yetu Bernard Membe.